Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, tufurahi kwamba tumeweza kukutana tena katika kikao cha kufundishana sira ya Sayyid al-awwalin wal akhirin, ala wa huwa Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ahbabi fillah, katika darsa iliyopita tulikwamia katika safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wal Isra wal Mi'raj. Aliporudi akawa ni mwenye kuwaeleza Quraishi na akapambana nao na wengine wakafanya istihzai, na Mwenyezi Mungu akadhihirisha waumini vile wanavyomwamini mtume wake. Na mfano mkubwa tukatoa mfano wa Abubakar radhiyallahu anhu, pindi alipomwamini mtume sallallahu alayhi wasallam ndipo likaja al-laqab as-Siddiq, As-Siddiq Abubakar radhiyallahu anhu, Abubakar ibn Abi Quhafa. Sasa akapewa laqab as-Siddiq Abubakar baada ya kumwamini mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukaeleza faida ya al-Isra wal Mi'raj. Tulikwamia kwamba katika faida ambayo tunayopata darsa ya Isra wal Mi'raj ni kwamba janna na nar imeumbwa iko tayari, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba janna na aliumba nar, na si kama inavyoitikadi wanavyoamini au itikadi ya baadhi wanaona kwamba janna itaumbwa siku ya Kiyama au nar itaumbwa siku ya Kiyama. Moto wa janna na moto wa jahannam na neema za janna na pepo ya Mwenyezi Mungu zimeumbwa tayari. Bali Nabillahi Adam alayhi salam alipoumbwa alifukuzwa kutoka wapi baada ya kula matunda? Alifukuzwa kutoka dunia, alifukuzwa kutoka janna. Kwa hivyo hii ni ishara katika Qur'ani na pia katika Sunna kwamba janna ipo tayari. Nukta moja kuhusiana na janna na nar. Nukta mbili afwan, au nukta tatu, wacha tufanye tatu kwa sababu ya baridi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba baridi inapokuwa nyingi au joto linapokuwa nyingi ni kutokana na moto wa Jahannam. Saizi tumekaa msikitini hapa, wengine wamejaribu kukaa mpaka tukajifinika, alfajiri usiseme. Mwajua kwamba moto wa Jahannam kuna sehemu baridi na kuna sehemu moto. Zamhariri ukisikia watu wanachomeka kwa barafu na baridi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile baridi mnasikia katika dunia wakati wa msimu wa baridi ni moto wa Jahannam inapumua. Kule kupumua tu ndo hii baridi tunapata. Subhanallah, na lile joto tunalolipata moto wa Jahannam inapopumua ndo lile joto tunapata. Juzi juzi subhanallah, dunia moja wakati mmoja, Nairobi huku tumeshindwa kukaa kwa sababu ya baridi, na siku hiyo hiyo Kuwait ilikuwa 53 degrees, mpaka zile street lights, zile taa za barabarani zinayayuka kwa sababu ya joto, na ni wakati mmoja. Kwa hivyo joto na baridi inapokuwa nyingi inatokana kutokana na moto wa Jahannam. Laha nafasana, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yapumua mara mbili. Maashara almuslimin, lingine ambalo ni muhimu tulifahamu kuhusiana na moto wa Jahannam ni kwamba huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nari bishahawat. Moto wa Jahannam imezungukwa na mambo ambayo shahwa na matamanio yanapenda, na janna imezungukwa na mambo ambayo nafsi haipendi. Hivi ndo ilivyo. Ahbabi fillah, ikiwa hali ni hiyo, janna lazima ufanye jihad nafsi. Nafsi yako haitakuamrisha khairi. Mwenyezi Mungu asema inna nafsa la amaratun bisu. Usingojee nafsi yako ikwambie kaa msikitini usome Qur'ani, wacha kitanda asubuhi nenda kaswali alfajiri msikitini. Nafsi yako ukingojea nafsi yako ikwambie hivyo utangoja sana. Janna imezungukwa na mambo ambayo nafsi haipendi. Huffatil jannatu bil makarih, mambo ambayo nafsi haipendi. Wa bilaks huffatin naru bishahawat, Moto wa Jahannam imezungukwa na mambo ambayo nafsi inapenda. Husemekana Mtume sallallahu alayhi Allah, husemekana Allah subhanahu wa ta'ala katika athar alimwambia Jibril aende akaangalie janna, akamwambia nenda kaangalie nar. Alipoona janna na alipoona nar akasema, ya Rabbi, watu wote watakimbilia janna vile nilivyoiona. Alipoonyeshwa nar akasema watu wote wakiona ama wakipata habari ya moto wa jahannam wataikimbia. Akaambia hebu nenda kaangalie tena. Akiangalia janna, yale ambayo yamezunguka janna ni mambo ambayo nafsi haipendi. Akija akiangalia moto wa jahannam ni mambo ambayo nafsi inapenda. Jibril akasema, nahofia mtu yote watu washindwe kuingia janna, kwa sababu mpaka mtu kuingia janna lazima awe radhi, awe tayari kufanya mambo ambayo nafsi yake haipendi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza juu ya dunia akasema, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela kwa mu'min kwa sababu hawezi kufanya jambo ambalo nafsi yake inataka. Wa jannatul kafir, na ni pepo ya mtu aliyemkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu aliyemkufuru Mwenyezi Mungu akitaka kuzini yozini, akitaka kunywa pombe, akiamua leo niende baa yoenda baa, akiamua kuchukua hawara barabarani aende naye lodge yoheza chochote, na akiamka tu kitu kimwambia nafsi yake fanya, anaweza kufanya. Lakini wewe waweza kuwa hujaoa na baridi hii, waona mwanamke hawara, lakini hata ufikiri, hata hutaki kuimagine. Kwa nini? Kwa sababu wajua nikiingia kule nikifuata nafsi yangu nitaangamia. Lakini mtu aliyemkufuru Mwenyezi Mungu, he doesn't have to think of this. Hii dunia ni janna yake. Akiamua kufanya biashara, mambo ikiwa mbaya anachukua loan bill na riba, haogopi. Lakini wewe Muislamu, biashara yako itaenda chini, lakini huwezi kugusa ukaenda ukasubutu ukachukua riba. You can't. Ahbabi fillah, mwenye kutaka pepo lazima awe tayari kung'ang'ania. Ukienda kuposa mwanamke, si unatoa mahari? Janna pia iko na mahari yake. Mahari ya janna ni ufanye amali nzuri na upigane na nafsi yako, usifanye mambo ambayo nafsi yanatamani au nafsi inapenda. Usiwe katika wale ambao Mwenyezi Mungu alibainisha katika Qur'ani akasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umewaona wale ambao wanafanya Mungu wao kuwa nafsi yao na matamani yao. Vipi wamefanya nafsi yao kuwa Mungu? Vile nafsi inavyotaka ndo wanafanya. Sisi vile Allah anavyotaka ndo tufanya, lakini wao wanaabudu nafsi yao, nafsi ile inayotaka wanafanya. Maashara almuslimin, katika nukta muhimu kuhusiana na janna na nar, ni vizuri pia tufahamu ya kwamba hii pepo inakuombea dua ukiomba, ukisema kitu fulani, na hii nar itakuombea dua ukisema kitu fulani. Ukisema Allahumma inni as'aluka aljanna mara tatu, e Mola mimi nakuomba janna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, pepo hiyo janna inakuombea dua. Nasema ya Rab, huyu ambaye aliyeomba mara tatu awe kwangu, awe katika watu wa peponi, basi nakuomba ya Rabbi mjalie awe katika watu wangu. Wa bilaks, ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na moto wa jahannam mara tatu, Allahumma inni a'udhu bika minan nar, Allahumma inni astajiru bika minan nar, Allahumma inni a'udhu bika minan nar thalathan, kama ilivyokuja katika hadithi Jami' Tirmidhi, moto wa jahannam inakuombea wewe dua, inasema ya Rabb, huyu usimjalie awe katika watu wangu, mwepushe. Sasa siri ni kwamba unapomwomba Mwenyezi Mungu akupe janna, tuiduhu thalathan au tukariruhu thalathan, unarudia mara tatu, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna. Janna inasema ya Rabb, huyu mjalie katika watu wangu. Na ukimwomba Allah akuepushe na nar, Allahumma inni a'udhu bika minan nar, Allahumma inni a'udhu bika minan nar, Allahumma inni a'udhu bika minan nar. Tuiduhu thalathan, wairudia mara tatu. Moto wa jahannam inakuombea dua, yasema ya Rab, huyu mwepushe na mimi, asiye katika watu wangu. Katika mambo ambayo faida tupata katika kisa Isra al-Mi'raj, kumalizia hii ndio itakuwa faida ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa ibada ya swala, swala hizi tano, na hizi swala tano ni hasa kwa ummatu Muhammad. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, qala fa'u'tiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathan, kuna mambo tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa. U'tiya salawat al-khams, hii ni kwetu sisi ummatu Muhammad. Wengine waliokuwa kabla yetu walikuwa kiswali, lakini kuswali hizi swala tano kuanzia fajr na dhuhur na asr na maghrib na isha, hii ni hasa kwetu ummatu Muhammad. Kando na hayo, akapewa ya pili, wa utiya khawatimi surati al-Baqara, akapewa khawatim, yani mwisho wa suratul Baqara ambayo ni aya mbili za mwisho. Aya mbili za mwisho, a'udhu billahi minash shaitani rajim, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Hizi ndo inakusudiwa khawatimi suratul Baqara. Hii ni khas wa ummatu Muhammad tumepewa sisi. Swala hizi tano tumezitaja katika darsa iliyopita faida yake na umuhimu wake. Lakini khawatimi suratul Baqara, mwenye kusoma hizi aya mbili anapolala, kafatahu, asema Mtume sallam, itamtosheleza usiku wake wote. Unapolala usikose kusoma hizi aya mbili, aya mbili mwisho katika suratul Baqara ambayo niliwasomea sasa hivi. Asema Mtume sallam, mwenye kusoma hizi aya mbili kafatahu, zitamtosheleza. Yani mathalan uko na usingizi ajabu na wataka kusoma adhkar, ikiwa utashindwa kusoma adhkari zote katika usingizi, kwa sababu kuna adhkar tutakana tusome kabla hatujalala, sivyo? Na kuna baadhi za sura mtu atakana asome kama Suratul Mulk au Suratul Sajda, hizi zimekuja, wengine wamesema pia Suratul Waqi'a, japokuwa ulama wengine wamedhoofisha Suratul Waqi'a. Alhasil, mwenye kusoma, ikiwa utashindwa kufanya hiyo ibada yote na kusema na kusoma hizi adhkar, bismika allahumma amutu ahya, ukisema amana rasulu, hizi aya mbili kafatao zitakutosheleza. Jambo la tatu katika zawadi aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake, wa ghufira liman lam yushrik bihi llahi min ummati shay'a, na katika wale ambao hawatamshirikisha Mwenyezi Mungu hao pia watasamehewa. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ushirikina. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa swala tano, lakini swali lililopo ni kwamba ataswali wakati gani? Ikabidi Jibril alayhi salam ashuke amuoneshe wakati wa kuswali, kama ilivyokuja katika athar. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita watu akasema, as-salatu jami'a. Na hii ilivyo zamani, watu wakiitana msikitini wapi wanasema as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Sasa Mtume akiwa Maka akawaambia watu, akiwaita waswali, aliwaambia as-salatu jami'a. Kwa nini aliwaambia salatu jami'a? Sisi tunapotaka kuswali tuambiwa nini?
Tuna muadhin na muadhin yafanya nini? Adhana. Kwa nini adhana haikufanywa wakati huo? Kwa sababu wakiwa Maka bado adhana haijashuka, hawajaamrishwa adhana. Walipofika Madina ndo wakaamrishwa mambo ya kuadhini, ndo kila mmoja akaja na fikra yake. Lakini wakitaka kupiga kengele wakasema tutajifananisha na Wakristo, tukipiga tarumbeta tutajifananisha na Mayahudi. Ndo wakaoteshwa, Umar bin Khattab akaoteshwa adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndipo akaja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoona, kwa sababu walikuwa wakifikiria tutaitana vipi swala, kwa sababu tuko Madina, hakuna kusema salatul jamia, lazima tuambiane sasa mji huu ni wetu, hakuna haja ya kufichana. Basi ndo Umar akaoteshwa adhana, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yale ulioneshwa. Akaja sahabi mwingine akasema hiyo ndoto Umar ameona ndo mimi nimeona. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ru'yatul haqq, ni ndoto ya haki hii ya ukweli. Akamwambia Umar, mfundishe Bilal fa innahu anda minka sautan, mfundishe Bilal kwa sababu Bilal ndo mwenye sauti nzuri au mwenye sauti ya juu au sauti ya kuvutia zaidi. Subhanallah, muadhin wa kwanza ni Bilal, na Bilal hata adhini na watu wakaja msikitini kwa ajili ya adhana yake ila ana thawabu, sio? Lakini aliyemfundisha Bilal adhana naye atakosa thawabu? Haiwezi kukosa. Subhanallah. Kwa hivyo Bilal alikuwa hadhini akiitisha watu, ila Umar pia yuandikiwa thawabu, kwa sababu addalu ala khairi kafaili, mwenye kulingania watu khairi akawafundisha ni kana kwamba amefanya. Kwa hivyo as-salatu jamia wakaitwa, fajtamau, wakakusanyika. Jibril akaja mbele yao, Jibril akafunga swala. Allahu akbar. Lakini masahabi walikuwa hawamuoni Jibril, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha watu, wasalla binnas. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amfuata Jibril, akirukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya rukuu, na masahabu wanafanyaje? Wanarukuu. Hivyo ndo alivyofundishwa kuswali. Kando na hayo, aliwakujia swala wakati wa salatu dhuhur, kisha ikaja mafundisho mapya. Baada ya kufundishwa kuswali kwamba kuna swala tano za faridha, sasa walioneshwa dhuhur mtaswali wakati huu, asr wakati huu, maghrib wakati huu, isha wakati huu, alfajiri wakati huu. Jibril akashuka mara nyingine akataka kuwafundisha au kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya dhuhuri yaanza saa ngapi na inaisha saa ngapi, swala ya asri inaanza saa ngapi na inaisha saa ngapi, kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ina wakati wake, mtu hawezi kuamua akaswali atakavyo. Hivi saizi tulivyo twajiandaa na swala ya isha baada darsa, lakini hali ilivyo ni kwamba inapokaribia swala ya isha, huku wakati wa swala ya maghrib inafanyaje? Inaisha. Sasa Jibril akashuka siku moja akamfundisha Mtume mwanzo wa swala dhuhur, asr, maghrib, isha, fajr. Siku ya pili akaja akamfundisha mwisho inaishia wapi, swala wakati wa mwisho wa alfajiri, wakati wa mwisho wa dhuhur, wakati wa mwisho wa asr, wakati wa mwisho wa maghrib, wakati wa mwisho wa isha, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu fi Musnad Imam Ahmad, asema jaahu Jibril, Jibril alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qum fasalli, inuka uswali. Fasalla dhuhra hina zalat ash-shams, akaswali dhuhur jua linapokuwa utosini, ilipobeta kidogo akaambia sasa tuswali dhuhur. Jibril akashuka akaswali. Alipomaliza kuswali dhuhur akaenda zake Jibril. Thumma jaahu al-asr, akamwijia wakati wa asr.
Faqala qum fasalli, enuka uswali. Fasalla al-asr hina sara dhillu kulla shay'in mithlahu, akamwonyesha wakati wa dhuhuri inaanza wakati gani? Sorry, wakati asr, kivuli ya mtu inapokuwa saizi moja. Sisi wajua tunaangalia time tu, lakini masahaba walifundishwa na Mtume sallam na Jibril swala kulingana na jua. Inapokuwa utosini, inapobeta kidogo, hapo atakana uswali. Kwa nini tunangojea ibete kidogo au inapoingia kona kidogo? Kwa sababu wakati tatu tumekatazwa kuswali, kama ilivyokuja katika hadithi Anas radhiyallahu anhu, thalathu awqatin nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nusalli fiha au an nadfina fiha mautana. Wakati tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza tuswali na pia tuzike maiti. Wakati gani? Jua linapotoka au jua linapochomoka. Wakati wa pili jua linapokuwa utosini juu. Wakati wa tatu ni jua linapoanguka, linaposhuka, linapotua. Hizi wakati tatu tumekatazwa kuswali. Sasa swala ya kwanza Jibril alishuka ni swala ya dhuhuri. Alimwanzia jua lilipotoka, ilipokuwa utosini ikabeta kidogo, baada zawal kidogo, akamwambia inuka tuswali. Akaenda zake Jibril. Asri ilipoingia akamwambia, alipokuja hina sara dhillu kulla shay'in mithlu, pindi kivuli cha mtu kinapokuwa saizi yake. Mathalan, mimi nikisimama na jua linaanguka iko upande wa magharibi, linaenda upande wa west, na mwili wangu na kivuli yangu saizi inakuwa ni moja wakati wa asri imeingia. Hivi ndo tunavyoangalia. Ahbabi fillah, ukichukua kijiti ukaiweka, ukiweka ile kijiti, unaposhindwa kuona kwa sababu jua linapokuwa juu you cannot see any shadow, huoni kivuli chochote, basi hapo ni zawal. Ikishabeta kidogo, ukianza kuona kivuli, dhuhuri na imeanza. Jua litaendelea kushuka na kivuli itaenda kuwa. By the time kivuli kwa saizi moja na kile kitu ambao unapima nao, ama ni wewe mwenyewe mwili wako, ama ni kijiti ikiwa same size, wakati wa asri imeanza. Ahbabi fillah, thumma jaahu almaghrib, Jibril akaenda baada ya kumswalisha Mtume sallam swala ya asr, akaja wakati wa maghrib, faqala qum fasalli, enuka uswali. Fasalla hina wajabat ash-shams, akaswali pindi jua liliposhuka. Kuna anga, kuna horizon, tuseme hii ndo horizon. Jua linapokuja, linapokuja, linapoingia, likashuka jua lote, hapo ndo maghribi inapoingia. Pindi jua huoni ile disk yote, si mwangaza, the whole disk huioni imeshuka, basi hapo ndo inakuwa wakati wa maghrib. Likishashuka basi wewe atakana uswali maghrib. Ndo maana watu ambao wako katika sehemu ya ardhi ya juu maghrib wanaswali kuchelewa au wanafuturu kuchelewa kuliko wale ambao waliko chini, kwa sababu wale waliokuwa juu, kwa wale ambao jua imeshuka, wale sea level ambayo iko juu ama wako juu ya mlima, jua halijashuka. Sijui kama tunaelewana. Mfano mwingine ulama wanatoa au saizi ilivyotokezea, nafikiri mnajua ile Burj Khalifa iko Dubai, the tallest building. Kuna watu wako katika top floor na walioko katika ardhi magharibi imeingia, jua lishashuka, lakini wao wako juu bado wanaona jua halijashuka. Je, wanaruhusiwa kufuturu? Akamwambia nyinyi bado hamruhusiwi kufuturu. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi kwenu jua bado halijafanya nini? Halijashuka. Nafikiri tumeelewana. Mkitaka kufuturu na watu njooni ground floor. Kwa hivyo Iliposhuka wajabat ash-shams, kisha akaenda zake Jibril. Kwa hivyo swala ngapi amekuja? Dhuhur, asr na maghrib. Akaenda zake. Thumma jaahu al-isha, akaja kumuonesha wakati wa isha inaanza vipi. Faqala Jibril, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qum fasalli, enuka uswali. Fasalla hina ghaba ash-shafaq thumma jaahu al-fajr, akaja wakati ambapo mwangaza yote imepotea na giza limetanda. Giza linapotanda imeenea kila mahali na hakuna hata mwangaza ya jua kwa njia yoyote, wakati wa isha imeanza. Hali kama hivyo, akaenda zake. Alianza na dhuhur, asr, maghrib, isha. Thumma jaahu alfajr, akamjia wakati wa alfajiri. Faqala qum fasalli, enuka uswali. Fasalla hina baraqa alfajr au qala hina sataha alfajr, akamwambia swali wakati alfajiri inapoingia na ilipoanza kuonekana. Alfajiri utajuaje imeonekana? Mwenyezi Mungu ametufundisha hatta yatabayyana khaytul abyad, hatta yatabayyana khaytul abyad. Kuna mstari mweupe unaona one line inatokezea. Na hii mstari hutokezea vipi? Ni jua inakaribia kutoka, na inapokaribia ile mwangaza wake unaanza kuja. Sasa alfajiri huingia pale inapoingia tu, ukiona ishaanza kuingia na utaona mawingu iko ardhi, sorry, utaona mbingu iko tofauti. Na sana sana utaona katika miji ambapo hakuna taa nyingi, ukienda jangwa au ukienda baharini alfajiri, wale wanaovua samaki usiku ama watu wengine ambao wako katika nevi, unapoona wanaiona ile alfajiri inaingia, kwa sababu kule hakuna taa na mwangaza kama katika mji. Kwa hivyo ikiwa hakuna taa nyingi na ama hakuna mawingu, si mji ambayo iko na baridi, basi inaonekana vizuri. Utaiona line nyeupe, utaiona. Mimi nimewahi kuona tu mara moja. Siku moja tulikuwa safari, tumetoka Makka tukiwa wanafunzi, tunarudi Madina baada ya kufanya umra. Katikati barabarani ndo tukaiona kwa majabali, waiona line nyeupe inatoka kwa upande wa east. Hiyo ndo fajiri imeingia. Na ni vizuri yani, ukisafiri ukienda badia, ukienda wapi, mchukue mtoto wako siku moja umuoneshe tu swala inaingia, mtu anaswali vipi. Ahbabi fillah, swala hizo tano Jibril akaenda zake, akarudi kesho yake. Alimfundisha Mtume sallam swala dhuhur na asr na maghrib na isha na alfajr. Aliporudi faqala faqum fasalli, akataka kumuonesha mwisho wa swala ni wakati gani. Sasa Mtume sallam akiangalia Jibril hajakuja wakati wa kuswali. Baada ya muda amechelewa. Alipokuja hina sara dhillu kulli shay'in mithla, wakati wa kivuli inapokuwa inakaribia kuwa sawa na mfano wa kile kitu ambapo jua limepiga, kama ni mti ama ni mtu ama ni kijiti. Inapokuwa wakati wa asr mwanzo wako karibu kuingia, akaambia inuka tuswali dhuhuri saa hizi, wakaswali. Thumma jaahu lilasr, akaenda zake, kisha akaja asr. Alipokuja asr faqala qum fasalli, inuka usali. Fasalla al-asr hina sara dhillu kulli shay'in mithlayhi, akamwambia unaona sahi kivuli chako ni saizi yako, ikiwa mara mbili yake. Hapo ndo Mtume Jibril akashuka kuswali naye asr. Tuseme hii ni mita moja, tuseme hii microphone hapa ni mita moja. Inapokuwa kivuli 1 meter ndo mwanzo wa asr, na mwanzo wa asr ni mwisho wa dhuhur, sio? Sasa Jibril alayhi salam akaja wakati wa alasiri, lakini hakuja kama ilivyokuja jana, alikuja wakati wa mwisho kumuonesha asri inaisha wapi. Tumesema hii ikiwa ni 1 meter, kivuli ni 1 meter, Sasa hii kivuli chake ikuwe 2 meters, mara mbili yake, ndo akaja Jibril alayhi salam akamwambia sasa tuswali asri, sasa ndo wakati wa mwisho wa asr. Qala fasalla al-asr hina sara dhillu kulli shay mithlayhi, mfano wake. Thumma jaa lilmaghrib waqtan wahidan lam yazal anhu, lakini maghrib alipokuja alikuja wakati ile ile jua liliposhuka, hakubadilisha. Thumma jaa lilisha hina dhahaba nisfa al-layl au qala thuluth al-layl fasalla al-isha. Na ilipokuja isha akaja, hakuja wakati giza imetanda, akaja wakati riwaya imekuja mbili, ilipofika nusu ya usiku au a third of the night imefika. Nusu ya usiku tuseme usiku ikiwa ni 10 hours, alikuja baada ya masaa matatu, masaa matano. Ikiwa usiku ni masaa 9, alikuja baada ya 3 hours. Tuseme alikuja saa 3 usiku, na riwaya nyingine alikuja saa 6 usiku. Riwaya mbili. Thumma jaa lilfajr hina asfara jiddan, akaja the following day, siku inayofuata akaja wakati wa alfajiri, wakati ambapo mwangazo umeanza kuingia kabla jua haijatoka, imeanza kuwa orange, asfar au nyekundu. Sasa siku ya kwanza alimfundisha mwanzo wa swala dhuhur na asr na maghrib na isha. Siku ya pili akamfundisha mwisho wakati wa dhuhur na asr na maghrib na isha na fajr. Kisha Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma qala ma baina hadhaini waqt, utakuwa ukiswali between these two time. Nafikiri tumeelewana. Kwa hivyo dhuhur ina mwanzo wake, ina mwisho wake, asr kadhalika ina mwanzo wake, mwisho wake, maghrib mwanzo wake, mwisho wake, isha mwanzo wake, mwisho wake, alfajr mwanzo wake, mwisho wake. Dhuhur mwanzo wake ni pale jua linapokuwa nimepinda kidogo ama imeingia kona. Mwisho wake ni pale inapokuwa mfano wake katika kivuli saizi moja. Asr mwanzo wake ni pale kivuli mwisho wa dhuhur wakati wake inapokuwa saizi moja na kivuli saizi moja mpaka inapokuwa mara mbili yake. Tumesema hii ikiwa ndo tunapimia, kwa sababu tuseme huku ndo west, jua inashuka. Jua ikikuja upande huu, kivuli cha huku itaenda huku, si ndio? Ikiwa saizi moja, asri imeingia. Ikishuka kivuli inazidi kuwa ndefu, ikifika saizi mbili, mara mbili yake, ikiwa hii ni 1 meter, 1 meter, 1 meter, ikifika 2 meters inakuwa wakati wa asri ndo mwisho wake. Wengine wanaswali asri pale jua inaposhuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Kuna baadhi ya watu wanaswali asri wakati jua inaposhuka, na anaona, anakaa anaangalia, bado wakati iko, bado wakati iko. Alafu akiona anaona jua inashuka, anaenda kuswali haraka haraka. Kanakri diq, ni kama vile kunguru au ni kama vile afwan jogoo. Mshaona kuku anapokula anadona dona, si ndio? Anaswali haraka haraka hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesemaje juu ya hii swala? Amesema tilka salatul munafiqin, hiyo ndo swala ya munafiqin. Wanakaa wanaangalia, wanasema still there is time, bado kuna wakati. Wakiona pale inaposhuka ndo wanaenda kuswali. Sasa munafiq yaswali, lakini yaswali kuchelewa. Yule asiyeswali tutamhitaji? Tilka salatul munafiqin. Na swala hatari kabisa ni asr. Kwa nini? Kwa sababu ndo swala ambayo Allah anapenda zaidi katika swala zote tano. Swala ambayo Allah yupenda zaidi ni salat al-asr. Wengine wanasema ni fajr, lakini la, ni salat al-asr. Salat al-wusta, Mwenyezi Mungu anasema hafidhu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Salat al-wusta ni salat al-asr. Na hatari iliyoko ni kwamba mwenye kukosa salat al-asr, man fatathu al-asr faqad habita amala yawmi, yule ambaye atakayepitwa na swala ya alasiri hakuna kitu atafanya siku hiyo Mwenyezi Mungu atakubali. Kama ulisoma Qur'ani siku hiyo Allah hakubali. Kama ulitoa sadaka milioni 1 Mwenyezi Mungu hakubali. Hakuna khairi utakayofanya siku hiyo Mungu atakubali. Ukikosa kuswali hasara mbili, umekosa kufanya kitu ambaye Allah yupenda zaidi, na juu yake hakuna siku, hakuna kitu umefanya siku hiyo ambayo Mwenyezi Mungu atakubali. Na salat al-asr ni hatari kwa sababu Saa hiyo ndo watu wanafunga kazi zao na biashara zao. Kama ni mfanyikazi anaona deadline, lazima hii report nifanye, hataki kuja msikitini ama hataki kuswali kwa wakati. Kama ni mfanyibiashara anaona hii ngoja niende check huku wapi, lazima hii deal nifunge nimalize. Asri inampita. Asri na mtihani mwingi ukikosa kuswali, na ukiswali kuchelewa, Mtume sasa anasema tilka salatul munafiqin, hiyo ndo swala ya munafiq, waliyadhu billah. Tumomba Allah tujalie tuweze kusimamisha swala kisawasawa, amin. Tayib, salat al-asr mwisho wake tumeeleza. Salat al-maghrib jua linaposhuka, likishashuka jua katika horizon, na akaja the same day, siku ya pili akaja wakati huo huo, hakubadilisha. Kwa nini? Katika swala zote hakuna swala ambayo wakati wake ni fupi kama swala gani? Ya maghrib. Maghrib inaisha haraka. Kadhalika salat al-isha, wakati anga au giza imetanda, baada ya giza kutanda basi ndo mwanzo wake, na inapofika thuluth ya usiku au wengine wanasema nusu ya usiku, basi ndo mwisho wa swala isha. Kwa hivyo angalia usiku ni masaa mangapi. Ikiwa saizi usiku inaingia kuanzia let's say 8 mpaka 5, ni how many hours? 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Ni masaa matisa. Masaa matisa. Kwa hivyo kulingana na hadithi hii 8, 9, 10, 11, saa 5 usiku ndo mwisho wa hadithi. Kulingana na hadithi hii tukisema thuluth itakuwa mwisho wa isha ni saa 5 usiku. Tukisema nisf itakuwa ni saa 6:30 usiku. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lazima mjue, na haya ni mambo ambayo Jibril alikuja kumfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Isra al-Mi'raj. Salat al-fajr inaanza saa ngapi na inaisha saa ngapi? Alipokuja siku ya kwanza akamuonesha fajr inaanza wakati huu, alianza na dhuhur, afwan, dhuhur wakati huu, asr wakati huu, maghrib wakati huu, isha wakati huu, fajr wakati huu. Siku ya pili akaja akamwambia isha, dhuhur wakati huu, asr wakati huu, maghrib wakati huu, isha wakati huu, fajr wakati huu. Kisha alipomuonesha fajr ya mwisho akamwambia ma baina hadhaini waqtain, utakuwa ukiswali baina wakati hizi mbili. Sijui kama tuelewana. Mathalan tumesema asr ni iwe mfano wa kivuli, tuseme hii ndo tumeweka kwa jua na jua inashuka, ikiwa yashuka ikawa mita 1, hapo ndo mwanzo wa asr, na ikifika mfano wake mita 2 ndo mwisho wa asr. Kwa hivyo inakuwa kivuli hii kitu baina mita 1 na mita 2, hiyo wakati ndo utaswali asr. Wa halum majara. Nukta ya pili ambayo muhimu tufahamu, Jibril alayhi salam alikuja akamfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kila swala ina rakaa ngapi, kwa sababu swala tano tofauti. Ila watu wengi hawajui ya kwamba usiku wa Isra wal Mi'raj Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotumwa akapewa amri ya swala, na Jibril alipokuja kumfundisha swala ataswali vipi na wakati gani, hizi swala ya dhuhur na asr na isha na fajr zote ilikuwa raka mbili mbili. Maghrib peke yake ndio ilikuwa raka tatu. Baada ya kufanya hijra Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Madina, fajri ikabakia mbili vile vile, lakini dhuhur ikawa ni 4, asr ikawa ni 4, isha ikawa ni 4. Lakini mwanzo wa Uislamu au mwanzo wa swala kuamrishwa, Makka walipokuwa kiswali all that time throughout Makka walikuwa kiswali dhuhur raka mbili, asr raka mbili, maghrib raka tatu peke yake, lakini isha raka mbili, fajr raka mbili. Lakini ile hukumu ya raka mbili ikabakishwa kwa mtu anayesafiri. Lakini mtu ambaye yuko katika mji baada ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, ndipo wakaamrishwa, okay, sasa mtakuwa mkiswali dhuhur raka 4, asr raka 4, isha raka 4. Kama ilivyokuja katika athar, asema katika Sahih al-Bukhari hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat farada Allahu as-salata hina faradaha rak'atayn rak'atayn fi al-hadari was-safar.
Mwenyezi Mungu alipofaradhisha swala alifaradhisha raka mbili mbili katika hadhar, mkiwa mjini, au safar, mkiwa mko katika safari. Fa uqirrat salatu safar, swala ya safari ikaachwa hivyo hivyo raka mbili mbili. Wazida fi salati alhadhar, na swala ya hadhar katika mji au mtu akiwa hayuko katika safari ndo akaongezewa badala ya raka mbili aswali raka nne. Wakati gani ilibadilishwa? Aisha radhiallahu anha asema furidhat salatu rak'atayn, ilikuwa faradhi raka mbili mbili. Thumma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fafuridat arba'a wa turika salatu as-safari ala al-ula. Wakati huo wakawa wamefanya hijra, na Mtume sallam alipofanya hijra wakafaradhishiwa badala ya dhuhur kuwa raka mbili ikawa raka nne, asr badala ya raka mbili ikawa raka nne, maghrib badala ya raka mbili ikawa raka nne. Swala ambayo hazikubadilika ni mbili, fajri ilibakia kuwa raka mbili na isha ilibakia kuwa raka tatu. Hakuna, hizo mbili hazikuguswa. Ahbabi fillah, akasema waturika salatu safar ala alula, swala ya safari ikaachwa kama vile mwanzo wa swala kuamrishwa. Katika hadithi nyingine yenye kufafanua masala ya maghrib, hadithi ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema kana awwalu ma fturidha ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min as-salah rak'atani rak'atani. Mwanzo mtume alipoamrishwa kuswali aliambiwa raka mbili mbili, illa al-maghrib, isipokuwa maghrib, fa innaha kanat thalathan, ilikuwa ni tatu. Thumma atamma Allahu dhuhra wal asra wal isha, kisha Mwenyezi Mungu akaitimiza akaifanya iwe raka nne. Swala gani? Dhuhur wal asr wal isha, al-akhira arba'an fi al-hadar, katika mahali wakati mtu asafiri. Wa aqarra as-salata ala fardhiha. Tayib, kuna mambo tatu. Jambo la tatu, Jibril alishuka kumuonesha Mtume sallam wakati wa swala, na kila swala ni raka ngapi? Alimwambia raka mbili mbili. Jambo la tatu, Jibril alishuka kumuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni akiswali ataelekea wapi. Ilivyokuja katika athar ni kwamba wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ila albayt almaqdis wa yaj'al alka'bata bainahu wa baina bait almaqdis. Mtume akaambiwa kule ulipoenda hija, kule ulipoenda Isra ukakutana na mitume wote, utakuwa uelekee kule, hiyo ndo kibla yako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija kwa Kaaba, na al-Kaaba waweza kuzunguka kila sehemu, sio? Sasa ikiwa Baitul Maqdis ni huko, alikuwa akiswali huku nyuma ya Kaaba, yokusanya Kaaba na Baitul Maqdis. Nafikiri tumeelewana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo ikabadilishwa, ikafanywa waelekee Makka baadaye, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli wa huwa bi Makkah nahwa Bait al-Maqdis wal Ka'batu bayna yadayhi. Mtume sallam alikuwa akiswali akielekea Bait al-Maqdis na Kaaba ikiwa mbele yake, yani Kaaba ilikuwa katikati ya Mtume na Bait al-Maqdis. Aliamrishwa elekea Bait al-Maqdis, alikuwa akielekea Bait al-Maqdis, lakini akiweka Kaaba, akija sehemu ambayo Kaaba iko katikati yake na Bait al-Maqdis. Nafikiri muelewa, sio? Tayib. Wal Ka'batu baina yadayhi, na Kaaba iko mbele yake. Wa ba'da ma hajara ila al-Madinati 16 shahran, baada Mtume sallam kukaa Madina miezi 16, mwaka mmoja na nusu takriban. Thumma surifa ila al-Kaaba, akaambiwa elekea al-Kaaba, fawalli wajhaka shatara al-masjidil haram. Kwa hivyo hivyo ndo ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada kuwa ni mwenye kuamrishwa kuswali na kuelekea Bait al-Maqdis, na wakati gani swala unaanza na wakati gani swala unaisha. Kadhalika akaoneshwa kila swala ataswali akielekea Bait al-Maqdis. Haya mambo matatu ndo Jibril alishuka naye, lakini walikuwa wakiswali kabla hapo.
Mtume SAW na masahaba walikuwa wakiswali swala za usiku, qiyamul layl, walikuwa hawaswali raka tano, walikuwa hawaswali afwan swala hizi tano, they were not praying swala hizi tano. Kwa nini walikuwa hawaswali? Kwa sababu haijafaradhishiwa, lakini walikuwa wakiswali qiyamul layl. Qiyamul layl ilikuwa ni lazima. Mwenyezi Mungu amwambiaje mtume wake pia, ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, Mtume sallam kuswali qiyamul layl ilikuwa ni lazima, na masahaba kuswali qiyamul layl ilikuwa ni lazima, na hii ndio iliyopatia uwezo waweze kustahimilia mambo mingi. Na yeyote ambaye yataka kustahimilia mitihani anayompata katika maisha yake, iwe ni mtihani ya watoto au mke au mali au mathalan kazi au riziki au mathalan ni afya, awe ni wawe ni mtu mwenye kuswali usiku. Mwenye kuswali usiku hata Mwenyezi Mungu atampatia uwezo aweze kubeba mitihani mingi yasimshinde. Kisha baada hapo Mtume sallam akafanya muujiza ambaye hajawahi kuwafanyia waliokuwa Makka. Akaambiwa, njooni muona hii mwezi nitaigawanya nusu kwa nusu. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Mwezi akawakusanya watu wa Makka, akaambia njooni muangalie mwezi ikigawanya nusu. Wakakusanyika. Kisha yaliyotokea tutakuja kujua kesho, sio inshallah. Tumuomba Allah, wakati umeisha. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna wa nastajiru bika minan nar, wa nastajiru bika minan nar, wa nastajiru bika minan nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashaikhina wa liaqaribina wa liman lahum haqqun alayna. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.